Na mtazamaji, shajara hiyo inanipeleka moja kwa moja hadi kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Caroline Mogore nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekoto. Serikali imezindua mikakati mpya ya kudhibiti biashara, matumizi na unywaji wa pombe haramu na dawa za kulevya. Hatua hii imechukuliwa wakati wa mkutano wa usalama uliofanyika katika makazi ya naibu rais huko Karen jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Shako, naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa mambo ya ndani na utawala wa serikali ya kitaifa Kithure Kindiki wameahidi kushughulikia kwa ufanisi tatizo hili linalotambuliwa kama moja ya vitisho vikuu vya usalama wa taifa.
Serikali imeunda sheria mpya ambazo lazima zitimizwe na watengenezaji na wauzaji wa pombe. Akizungumza wakati wa mkutano na maafisa wa usalama katika makazi yake ya Karen, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwaagiza maafisa wa usalama kutoka kaunti zote kutekeleza sheria zilizowekwa ili kuzuia usambazaji wa uuzaji wa pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Alisisitiza kuwa matumizi ya dawa za kulevya yamekuwa tishio kwa usalama wa taifa.
We have requested our officers from the counties to be in attendance so that they can get instructions on the way forward on matters drug abuse, drug and substance abuse.
Miongoni mwa hatua zilizotangazwa na Waziri wa Mambo ya Ndani na Nchi ya Utawala wa Taifa Kithure Kindiki ni kwamba maafisa wote wa umma hawatamiliki na kuendesha baa moja kwa moja au kupitia wakala. Maafisa wote wa umma wanaoendesha biashara hizo wanatakiwa kufunga au kujiuzulu.
And in line with the Public Ethics Act, all public officers in the enforcement and compliance chain, namely the Kenya Revenue Authority, the Kenya Bureau of Standards, and the Anti-Counterfeit Authority, Public Health, NACADA, NGAO, National Police Service, and everybody else, shall not own and operate a bar directly or through a proxy.
Kindiki alisisitiza kuwa ofisi ya KEBS ndani ya siku 60 itaunda miongozo juu ya viwango vya vinywaji vya pombe ili kuongeza kutoka mililita 250 hadi mililita 750 au zaidi itakayotakiwa kuuzwa.
To enforce compliance on package or packaging according to the Alcoholic Drinks Control Act, the Kenya Bureau of Standards shall within 60 days from the date hereof review the guidelines on minimum quality, on the minimum quantity of alcoholic drinks to enhance the same.
Aliongeza kuwa bidhaa za pombe na tumbaku zitakuwa zikisafirishwa kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Miongozo hiyo itatekelezwa ndani ya siku 14.
The Ministry of Interior and National Administration and the Ministry of Health shall put in place measures for branding and color specification of all alcoholic and tobacco distribution vehicles. Further, such products are to be transported between the hours of 6 a.m. and 6 p.m. only.
Alitilia mkazo suala la uingizaji, utengenezaji na uuzaji wa shisha, akisema limepigwa marufuku nchini.
The importation, manufacture, sale, use, advertisement, promotion, or distribution of shisha is outlawed in the country.
Serikali ya Kenya imechukua hatua hii kama mojawapo ya jitihadi za kupambana na pombe haramu na madawa ya kulevya kwa lengo la kulinda usalama na pia kulinda kizazi chetu. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.